Mambo vipi, habari zenu ndugu zangu waandishi wa habari. Nafurahi kuona namna gani mmejumuika na mmeitikia wito huu kuja kushiriki nami kuleta jambo hili. Kikubwa ambacho nimewaita hapa leo hii ni kwamba leo na mambo mawili makubwa nafanya. Moja, nina release remix ya wimbo wangu wa Makasia, kwa wale ambao mnanifuatilia mnaokumbuka. Na wimbo huu nimeshirikiana na Ben Pol, unaitwa Makasia. Makasia hii remix yake imekuwa tofauti kidogo, imekuwa ni Makasia Kilimo Edition. Kwa nini Makasia Kilimo Edition? Linakuja jambo pili kubwa ambalo limetuleta siku ya leo. Cha kwanza ni nimeona ni kuna umuhimu mkubwa sana wa kusapoti na kuunga mkono mradi wa BBT, mradi wa Building Better Tomorrow ambao umeletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mradi ambao unafufua matumaini mapya na unaonyesha mwanga mkubwa sana kwa watu wote ambao wanaamini katika kilimo. Ukisikiliza wimbo wangu wa Makasia ule wa mwanzo, Makasia ni wimbo ambao unahamasisha vijana na watu kupambana, kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto na malengo uliyojiwekea, kwa sababu usipopigania ndoto zako wewe na kusimamia misimamo yako wewe, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaja akafanya hivyo. Ndio maana tukasema piga makasia, hakuna mtu wa kumpasia. Nadhani wengi wenu mnaokumbuka huu wimbo. Na leo hii tumewaletea remix hii ambayo ina mambo mawili. Kwanza, kuendelea kuwakumbusha vijana umuhimu wa kupigania ndoto zao, lakini pili, kuonyesha kuunga mkono mradi wa Building Better Tomorrow, kwa sababu mimi kama Joh Makini ni mtu ambaye naamini sana niliamini katika kesho yangu, lakini kesho yangu haikujengwa kimiujiza. Niliamini kuwa na imani na kupigana ndoto yangu ni kitu ambacho kitatengeneza kesho yangu. Mimi nimefika hapa kwa sababu ya nguvu za imani yangu na juhudi, lakini naamini kesho yangu itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo huu mradi unaongelea kesho iliyo bora, kwa sababu wako ambao hatukuwahi kuwa na kitu, lakini tuliamini kutoka zero kwenda moja na tukafanikisha mpaka hapa tulipo. Na inakuwa rahisi kuunga mkono na kusapoti program kama hii, kwa sababu hii ni program ambayo inawagusa watu wanaoanza kutoka sifuri mpaka moja. Ni ngumu kwa sababu ya mambo uliyopitia ukifanya kitu kama huna mahali pa kuanzia, lakini kitu pekee kwenye huu mradi, watu wanaotoka sifuri kwenda moja wanakuwa na mahali pa kuanzia. Kwa hiyo nikaona kwamba ni boti la kipekee kwa sababu angalau kuna sehemu ya kuanzia. Ndio maana mimi nimekuja hapa kujoin effort ya kuwakumbusha vijana, na naona kwamba hili boti ambalo ni lazima kila mtu alipande, lakini tukumbuke kwamba kilimo ni sehemu nzuri ya kuanzia na ni moja ya bidhaa inayohitajika kila sehemu. Kila siku watu wanakula, kwa hiyo kilimo ni bidhaa ambayo itakuwepo as long as wanadamu bado wanaendelea kuwepo. So ni jukumu langu mimi kama kijana ambaye nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu na nafanya muziki wangu na watu wananisikiliza, kufanya aina hii ya nyimbo ambazo zitaendelea kuwahamasisha na kuwakumbusha vijana kukamata fursa. Building Better Tomorrow kwangu mimi ni fursa ambayo kila kijana anapaswa kuifanyia kazi, kuikamata na kuhakikisha kwamba kwa njia moja ama nyingine tunasongesha uchumi wa nchi yetu kufika mbali zaidi. Building Better Tomorrow, mimi naamini katika kesho ambayo ni kilimo, na kimsingi kwenda kesho nafasi kwa sasa hivi ni kubwa, soko ni pana na bidhaa inahitajika. Mimi Joh Makini nimekuwa ni mtu wa kupeleka bidhaa sokoni wakati nimeanza mziki wangu, lakini sisi tulisababisha mziki wetu ukubalike ili uweze kuingia sokoni. Tofauti na sasa hivi, kwa sasa hivi kilimo kimekuwa ni bidhaa ambayo ina mahali pa kuanzia. Naungana mkono na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nampongeza kwa kuwa tayari ametengeneza boti na vijana kupiga makasia, ameshafungua milango. Naamini kwenye Building Better Tomorrow, na ndio maana niko hapa. Lakini pia nampongeza Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, na kwa sababu ameweza kuyatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, na Wizara ya Kilimo na wafanyakazi wote kwa kuhakikisha kwamba boti hili linakuwa zuri, linakuwa bora na linatoa nafasi kwa vijana kupiga makasia, kuzipambania ndoto zao. Kwa hiyo basi mimi namuona Bashe ni kapteni mzuri, yuko hapa kuhakikisha vijana wanafikia ndoto zao, Na mimi kama Joh Makini ni mmoja wa watu wanaoamini katika kutimiza ndoto na kupiga makasia. Naungana na Mheshimiwa Rais na Waziri wa Kilimo, naungana na Wizara nzima ya Kilimo, tuendelee kushirikiana mradi huu na hii anthem niliyowaletea leo ya Piga Makasia Kilimo Edition ambayo nimemshirikisha Ben Pol ni anthem ya kuamsha ari ya kila kijana wa Kitanzania ambaye ataamini kwamba kwenye kilimo kuna fursa na kukamata hiyo fursa kwa njia moja ama nyingine, tusukume gurudumu la maendeleo ya nchi yetu mbele. Kwa hivyo hapa rasmi leo nauzindua huu wimbo wa Piga Makasia Kilimo Edition ambayo nimemshirikisha Ben Pol, ambayo kuanzia hivi sasa tunavyoongea link itakuwa imeshapanda na wimbo huu utakuwa kila mahali, watu waweze kushare na ujumbe ufike kwamba tumefanya huu wimbo kwa ajili pia ya kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Suluhu Samia Hassan kwa effort kubwa aliyoionyesha, kwa sababu katika awamu hii tumeona ni namna gani ambavyo kilimo kimepewa nafasi ya upekee. Yeah. Karibuni sana.